Habari, hii ni Tiravision TV na mimi ni Sharifa Saidi, niko hapa Mkapa Stadium na huyu dadangu nataka nimuulize kuhusu masuala ya mechi ya leo. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Umeonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri sana, sema tu quality ndio imeamua wachezaji.
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana. Vipi, tumefeli wapi kwa unavyoona wewe?
Shida kama nilivyokuambia quality. Wale ukiangalia wenzetu wanacheza hali ya juu, sisi Tanzania ndo kama hivyo. Kwa mpira leo quality tu ndio iliamua, bila quality tungeshinda.
Kitu kingine labda nadhani sisi tuna vitu gani ambavyo tumepungukiwa vinavyotufanya tusipate hiyo quality?
Wachezaji wetu.
Wachezaji wetu. Ukiangalia Mbwana Samatta amecheza vizuri sana. Ni vipi, yaani wachezaji wanakosa ushirikiano ama wachezaji wetu vipi? Sijaelewa.
Wachezaji wetu wapo sawa, ila shida ni mwisho kumalizia pale ndo anatufelisha sana, lakini ukiangalia mafullback wote wapo vizuri, ukimwangalia Bacca nani Mohamed Hussein, yani wapo vizuri vizuri, wanalizisha. Kibu sema Kibu kidogo ndo anashindwa kumalizia.
Kibu ndo ameshindwa kumalizia, lakini mchezo wa leo ulienda vizuri. Watu wanazungumzia kipindi cha kwanza kile Watanzania walibalance mpira, waliocheza vizuri. Wewe unakizungumziaje kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, umeona tofauti gani?
Kweli kipindi cha kwanza wakati mpira unaanza ulikuwa ni mzuri, lakini siku zote mtu mwenye quality atakuwa hata ucheze mpira ucheze, yeye akikuta kitu mbinu anaitumia, ndo mpira leo ulivyokuwa. Kongo alivyokuta akaitumia.
Kwa hiyo wenyewe walitumia mbinu zao tuseme. Okay, dadake tunashukuru. Jamani, ni Tiravision TV, asanteni.